Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mnaotufuatilia vipindi vyetu vya Msewa Online TV Thamani ya Uislamu, leo tumekutana tena katika kukumbushana baadhi ya maneno ambayo yatatuweka salama katika dunia yetu, makaburini na akhera, katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika darasa tulizokuwa tuzimepita huko, tulikuwa tukikumbushana namna gani tunaweza tukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo mada ambayo tutakayoizungumzia katika kipindi chetu hichi ni umoja. Umoja, muungano wa umoja ndio kufaulu, ndio kufaulu kwetu sisi. Jambo lolote ukilifanya katika njia ya kuunganisha, basi huwa unaweza tukafaulu kwa kiasi kikubwa. Lakini kinyume cha sasa hivi unakuta kila mtu yupo katika mifumo yake. Utakuta huyu anamponda huyu na huyu anamponda huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Sasa ndugu zangu, hebu tukisoma katika Suratul Imrani tukianzia aya ya 103 pale 102, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mlioamini, ambao mmeamini nguzo sita za imani. Allah anasema taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife aliyakuwa nyinyi Waislamu. Hapa kwanza Mungu ametuita enyi ambao mlioamini, mliomwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqullah, tumuogopeni Mungu, tumuogopeni Mungu. Lakini wengi sasa hivi kila mtu anafanya ya kwake kupitia akili yake. Mungu hatutaki hivyo. Tumcheni kadiri ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife na hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Lakini kwenye aya ya 113 anaendelea katika Suratul Imrani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Tushikamaneni, tushikane, tupendane. Lakini leo tukiangalia kwenye mitandao, shekhe huyu anamtukana shekhe huyu, mwalimu huyu anamponda huyu, yule anamponda huyu. Hii aya mashekhe tumeisahau katika mkao gani? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu alokupeni. Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa. Kwanza kuwa Muislamu peke yake ni neema, lakini umezaliwa katika taifa ambalo kwamba lina amani ni neema. Leo tunatukanana, tunabezeana, kila mtu ambaye yupo kwenye mfumo wake. Idh kuntum ma'ada, mnapokuwa fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu aliziunganisha nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ni ndugu. Lakini leo tunakuwa tunahadaika. Ukipata kineno kidogo tu basi umeingia kwenye mtandao na kumtusi mwingine.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamaneni katika kamba ya Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu, na wala tusifarikiane. Mimi nina imani kabisa endapo kama watu wanashikamana na kusema tunazungumza lugha moja katika swala la kimaendeleo, basi hakuna mtu atakayelalamika katika swala la kiuchumi kabisa. Lakini sasa hatima yake mtu anaangalia maslahi yake binafsi, akiona kwamba mimi nikipwenti kidogo nikimtusi huyu itakuwa hivi, basi ndiyo jambo linakuwa linatandaa hilo. Hata hii aya ya Mwenyezi Mungu watu tunaikosea, hatuifuati. Ndugu zangu, umoja ni kitu cha msingi. Umoja ni kitu cha msingi na ni kitu cha thamani sana. Ndio maana Allah ametuambia tutengenezeni umoja. Tukitengeneza umoja lazima tutathaminiana, na hata tukikumbuka, tukisoma katika tarikh ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika vita mbalimbali vile alivyokuwa amepigana Mtume, basi vile vita watu walishikana, walipendana, walitengenezana mapenzi ya dhati. Lakini leo hatuna mapenzi hayo, thamani hiyo hakuna. Mwenye manhaji haya anaona yeye yuko sahihi. Mtu ukizungumza neno basi umeradiwa. Wanapanda watu kwenye mitandao, mtu anamtukana huyu, anamtukana yule. Mashehe, ikiwezekana inatakikana uzuri, kwa sababu watu wana ilmu, mnaitana, tunaitana, mnakaa pembeni, mnatoa ule mushkeli na mambo mengine anakwenda, ili sisi wengine wanafunzi tusiwe kwenye mazingira ya utata, huyu bora huyu si bora. Uislamu ni umoja. Tukitengeneza umoja tutafanikiwa. Endapo kabisa tunafanya organize, yani muunganiko mzuri wa thamani, wa juu na mthamini wa chini na wa chini na mthamini wa juu, kwa hakika kabisa huyu wa juu atamsaidia wa chini ili aweze kufanikiwa. Lakini minadhiri kila mtu na nafsi yake, basi inafikia hatua sasa, mimi ninabakia katika mfumo wangu na yeye anabakia katika mfumo wake. Allah anasema waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhairi, na wapo katika nyinyi ambao walikuwa wakihitajia katika swala la khairi, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndio jinsi inavyotakikana. Lazima tukatazane maovu na tuamrishane yaliyokuwa mazuri. Lakini sasa kinyume chake kukatazana ni kutukanana. Mimi ndugu zangu Waislamu, napenda sana kukuhusieni katika suala zima, kuanzia ngazi za chini, kwenye misikiti, kwenye madrasa huko, lazima tushikamane. Leo kwa mfano mdogo tu ambao tunaweza tukautoa, endapo walimu wa madarisi zote wakashikamana wakawa kitu kimoja, na imani serikali yetu ni sikivu, wakatoka watu wakajiorganize vizuri katika mfumo sahihi wa umoja, wakatengeneza mipango sahihi ya kupendana na kuthaminiana, wakaenda kuomba mikopo kwa ajili ya kujikwamua katika njia ya kiuchumi, lazima watafanikiwa. Lakini kinyume chake wengi kila mtu kivyake. Tena hapo hapo mtu endapo kama anakuwa kafeli ndio unamchoka, yani kama ndio unamkandamiza au na kwa kumcheka kabisa, hatuwezi tukafanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa katika mkao kama huo. Kinachotakikana ndugu zangu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Wasema Mungu asema wala takunu kalladhina tafarraqu, na wala tusio kama wale watu ambao waliofarikiana. Kuna watu wamefarikiana wakatengeneza vita kubwa katika jamii. Sisi hatutakiwi tuwe hivyo, inatakiwa tushikamane, tuweze kuweza kutengeneza jambo kubwa la mafanikio.
Lakini pia tutakapokuwa sisi kama tutashikamana vizuri, hata vizazi vyetu vitashikamana na tena vitakuwa ni katika mazingira sahihi, na yani vitakuwa tunakwenda kwenye mazingira mazuri kabisa. Lakini wengi sasa hivi hatuendani na hizo taratibu za kupendana sisi kwa sisi, na wala hatuna umoja wa dhati katika nyoyo, na sana sana tupo katika chuki, tena chuki ambayo kwamba inatupeleka nje katika taratibu ya dini yetu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika nyoyo zetu tuwe kwenye mazingira sahihi ya kupendana, lakini pia ya kuthaminiana. Lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwezeshe tuvuke salama katika harakati mbalimbali hizi zinazoendelea za chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya iliyo njema, lakini pia awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.